Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, of course ni Mbengo TV kwa mara nyingine tena tukiwa pande za Kisarawe, na kubwa zaidi ni kuweza kupiga story na baadhi ya Watanzania ambao wamewahi kukutana na visanga, visa na story ambazo of course hawatokuja kuzisahau na wanatamani kushare na Watanzania katika namna ya kujifunza, kutufunza. Sasa leo tuko pande za Kisarawe, kubwa zaidi nimekuja kupiga story na mzee ambaye yeye aliwahi kukutana na msala wa kusingiziwa kwamba ni mwizi wa pembe za ndovu. Of course shughuli zake ni ushonaji na alipewa dili ya kwenda kushona nguo na mmoja kati ya mdosi mmoja, na baada ya kuingia ndani akakutana na pembe za ndovu. Then muda si mrefu polisi wakaja. Kilichotokea ama kilichofuata ni kwamba akaingizwa katika kesi ya wizi wa pembe za ndovu. Huo msala ulikuwa vipi? Aliweza vipi kutoka katika huo msala na polisi aliweza kumalizana nao vipi? Utaweza kuyasikia yote, ufafanuzi wote kupitia katika kinywa chake. Hii ni Mbengo TV, let's go.
Mimi bwana Hemedi Abbas Kamote kutoka Tanga. Mimi elimu yangu bwana ya msingi imeishia darasa la 7. Ikabidi nimekuja mjini hapa Dar es Salaam na nikafundishwa kazi na brother wangu.
Kabla ya huko, familia iko vipi? Wewe kwanza asili yako ni mtu wa, I mean, Tanga kuna makabila mengi, kabila lako na vipi familia uliotoka, mlikuwa watoto wangapi?
Mimi kabila yangu Msambaa kutoka Tanga Muheza, wilaya Muheza. Na familia yetu wazazi sisi familia yetu tuko watu 6. Wanaume 5, mwanamke mmoja, ndio dada yetu mkubwa wa kwanza huyo. Ikabidi nikatoka kumaliza shule, ikabidi nikaja zangu Dar es Salaam. Lazima
Okay, sawa. Mpaka sasa hivi of course umri umesogea sana. Mpaka sasa hivi katika familia ya watoto sita mmebaki watoto wangapi? Labda kuna wengine ambao washatangulia mbele za haki.
Tumebaki wote wazima. Wote wazima, wote wazima, unapungua, yani hapa tumebaki wanaume 5 kama kawaida na mwanamke mmoja tunaye mpaka sasa hivi.
Ni kazi zipi ambazo ulikuwa ukijifunza Kariakoo once umedrop hapa Dar es Salaam ama umekuja Dar es Salaam kutokea Tanga?
Kazi yangu ya kushona, fundi cherehani, mpaka sasa hivi ndio bado naendelea nayo.
Kwa hiyo I mean, kuanzia hiyo miaka ya 70 80 kwa mpaka hivi leo 2021 still uko katika kazi ya ushonaji.
Hivyo ndio kazi yangu, ndio inayolea pamoja na familia yangu, nimelea pamoja na familia yangu. Familia yangu nimezaa watoto 5, watatu wamefariki, nimebaki na watoto 2.
Okay, sawa. Wakati sasa unajifunza kazi ya ushonaji huko Kariakoo, ni nani ambaye alikuwa akikufundisha au labda ulikuwa katika chuo?
Nimefundishwa na brother wangu. Sio chuoni, brother wangu tukanifundisha, ndio mpaka nikaelewa kazi hizi, nikafanya kazi sana. Ikabidi brother wangu kanifundisha kazi nguo za kike tu. Nguo za kiume nimejifunza Muhimbili hosteli. Nimewashonea sana suruali, ndio alioniacha mimi nizijue sana nguo za kiume.
Sawa, ni kitu gani ambacho labda kilikushawishi au kilikuvutia katika kazi ya ushonaji na kiasi ambacho mpaka hivi leo still bado upo katika kazi ya ushonaji na utamani kabisa kufanya kazi nyingine?
Mimi kazi imenivutia kwanza ni kazi ambayo haina matatizo. Matatizo utafute mimi mwenyewe, kwa sababu nikimdhulumu mtu ndio matatizo nimeyapata. Bila hivyo, yani naishi nayo bila wasiwasi, na mpaka sasa bado naishi nayo mpaka sasa hivi, wala sina wasiwasi wowote. Kazi ya kushona.
Iliwahi kutokea siku labda ukajutia kufanya kazi hizi, labda kuna changamoto yoyote ulikutana nayo katika shughuli zako za ushonaji kiasi ambacho labda kwa asilimia fulani, hata asilimia 50, 60 au 40 kujutia kufanya kazi ama hata kufikiria kuachana na masuala ya ushonaji?
Nimejuta kwa sababu jamaa kumetokea tapeli mmoja akasema, bwana kuna kazi twende ukaifanye ya kushona mabwela suti Kinondoni. Kufika huko
Huko tutakuja. Hizi changamoto zingine labda zozote ambazo unazikumbuka katika kazi yako ya ushonaji,
changamoto ipo kwa sababu wakati unapomshonea nguo mtu time mwingine anakuambia bwana hapo umeharibu, ibidi umerudie tena. Akikulipishwa hajanilipisha, kusema kweli ninajitahidi kadiri vilivyo. Hakuna nguo ambayo nimelipishwa kwamba bwana fundi unilipe nguo yangu, hamna. Mpaka sasa hivi ninavyoendelea hapa, namshukuru Mwenyezi Mungu, mpaka sasa hivi naendelea nashona nguo zote.
unaweza ukaniambia pesa ipi ya kwanza kuingiza ambayo ilikuwa ni kubwa katika shughuli zako za ushonaji?
Pesa ya kwanza kabisa, shughuli kubwa, nimeshona tenda moja hapo Sinza ya wafanyakazi wale walinzi kidogo wale kidogo nimepata pesa kubwa kidogo.
Ilikuwa ni mwaka gani na hiyo pesa ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa kama kwenye mwaka 90 kama 95. Na nikapata kama kwenye shilingi 50,000, ni nyingi 50,000, nikaona mimi mwenyewe nyingi. Ona bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu hapo.
Okay, sawa, twende direct katika swala lako hilo tukio ama kisa cha kuingia katika msala wa kusingiziwa uwizi wa pembe za ndovu. Ilikuwa ni mwaka gani? Umeelewa? Lakini pia ilikuwa vipi mpaka unaingia katika huo msala?
Ilikuwa mwaka kama kwenye mwaka 80. Kabidi ilikuwa nashona Kariakoo. Jamaa katokea huko, bwana, hebu bwana kuna kazi uende ukashona mabwela suti Kinondoni. Nikamwambia bwana sawa twende. Tukaondoka Kinondoni kufa kule, tukaingia kwenye nyumba moja, kuingia kwenye ile nyumba, kuingia nikaona mabwela suti hamna. Nikakuta pembe za ndovu zimewekwa. Nikaona ujamaa vipi? Kabidi mimi kutoka tu, maaskari wanaingia.
Kabla ya maaskari kuingia, wakati unaingia umekutana nayo mabora suti tunavyosema, ulikuwa naye muhusika? Na kama ulikuwa naye ulimuuliza kwamba inakuwaje, mbona hivi vitu viko hapa?
Yeye kufika huko kaniambia nisubiri hapa. Lakini katika kucheki pale nikaona hata mabwela suti hamna. Pana pembe pale zimekatokatwa, nikajua hata ngojea nikae kwa sababu dunia ishaharibika. Nikaona mimi ngojea nikae pembeni nicheki kutatokea kitu gani. Kweli nikaona jamaa anakuja na maaskari. Kajua huu sasa huu msala. Huu anataka kunikamatisha.
Ilikuwa ni wapi labda ile tukio wakati linatokea, wakati I mean hiyo nyumba ama sema ambayo ulienda na huyo mtu ilikuwa ni wapi?
Hiyo ilikuwa Kinondoni. Kinondoni sehemu ya Sharifu Shamba. Ndio ilipokutokea msala huo.
Sasa polisi wanaingia na muhusika, ilikuwaje?
Walipoingia na muhusika na mimi nimekaa kando nikajua huyu alitaka kunikamatisha. Walipoingia kucheki hamna kitu, hayupo mtu, kabidi naona wakatoka na mimi nimebana sehemu naangalia.
Ni kwamba polisi sio kama labda walimkamata yule ambaye alikuleta, ila ni kwamba walikuja naye, ni kwamba wewe ndo akukamate.
Ndio hapo alitaka mimi wanikamate mimi, yani wanitaifishie mali zangu. Kwa sababu wangenikamata wangeniweka ndani, kabidi wangenitaifishia mali zangu. Mali zangu ilikuwa velani. Ndio kosa, ndio alivyotaka kufanya hivyo.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo mlipofikia hapakuwa makazi ya yule mtu ambaye alikupa hiyo tenda.
Alikuwa sio makazi yake. Yule sasa kama tapeli tu, kataka akaingia akachukua chumba pale, atapeli watu, na ndio tabia yake.
Unaposema ndio tabia yake, ina maana ulikuwa unamjua au baada ya pale labda ulipata story yake?
Nimepata stori yake kwa jirani hapo, akamwambia bwana huyu jamaa ndio tabia yake, anawachoma watu, wanakamatwa na maaskari, wanawekwa ndani, wanataifishiwa mali zao. Sasa wewe kama umepona ushukuru Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Wakati sasa maskari wanaingia, uliniambia ulijibanza sehemu, ulijibanza katika eneo lipi kiasi ambacho maskari walishindwa kukuona?
Nimejibanza kwenye ukuta. Yaani ile nyumba kuna ukuta fulani wa nyuma hivi. Yaani ukiingia afu nyuma yake kuna ukuta. Mimi kabana pale nikacheki. Wakati huo mlango nimeuacha kando. Nikaona walivyokuja kule kuna cheki nje. Kuja huko nikaona da, huyu jamaa kataka kunichoma huyu. Kabidi mimi nikanyamaza kimya, wakaingia humo ndani wakacheki, wakazungumza kwamba bwana huyu jamaa keshatoka. Ndio walivyotoka tu na mimi nikaondoka. Kuondoka nikakutana na jamaa fulani. Jamaa fulani vipi bwana? Nikamwambia yule jamaa bwana kanambia kuna jamaa kanambia bwana kuna kazi nende nikaifanye. Kufika huko nikakuta pembe za ndovu, kabidi nikaondoka kwa bahati kaenda kwa maaskari. Kuja kwenda maaskari mimi nikaona maaskari nikasepa.
Okay, sawa. Kwa hiyo baada ya maskari kusepa, then na wewe ndo ukatoka, umeona. Labda huyo mtu alikutafuta tena, umeelewa, au uliwahi kukutana naye tena?
Haja nitafuta tena wala sijawahi kukutana naye tena. Ona alivyofanya hivyo basi yeye kajua moja kwa moja nikirudi tena kule jamaa atanielewa, atanijua. Sasa ndio sikukutana naye tena mpaka naondoka mjini nahamia Kisarawe hii. Sijakutana naye tena na sijapata msukosuko tena.
Labda kitu gani ambacho kilikufanya wewe ushift kutoka ulipokuwa ukifanya kazi Kariakoo mpaka kuja huku Kisarawe?
Kubadilisha mazingira, hali ya hewa. Kwa sababu alivyotoka zangu Kariakoo Mwaka 90 nikahamia Tandale. Kuhamia Tandale nikakaa pale, ilipofika mwaka 2000 na 2005 nikahamia Makoka. Nikahamia Makoka. Kutoka Makoka hapo ilipofika mwaka 2020 ndio nikatoka Makoka nikahamia huku nani Kisarawe.
Hizo sehemu zote ambazo ulipita kuanzia Kariakoo, ni sehemu ipi ambayo ilikuwa ikikuingizia kipato kingi sana kupitia kazi unayoifanya ushonaji?
Kipato bwana Kariakoo ilikuwa inaingizia kipato kingi sana.
Sasa inakuwaje una shift sehemu ambayo ilikuwa inakuingizia kipato kingi?
Nimeamua kwa sababu nikaona kwamba hali ngumu kule, vyumba bei mbaya, kabidi nikaona nihamie Tandale. Tandale kule mwaka 90 kufika huko ni chumba nikakuta shilingi 500, shilingi 5,000.
Wakati unaishi Kariakoo unasema chumba ilikuwa ni bei mbaya. Chumba kilikuwa ni shilingi ngapi Kariakoo kipindi hiko?
Chumba bwana wakati huo ilikuwa shilingi 3,000, lakini tu 3,000 hiyo ni nyingi sana
Ilikuwa 3,000 kwa mwezi.
kwa mwezi 3,000.
Miaka gani hiyo?
Hiyo ilikuwa kwenye mwaka 80 kama kwenye 85 hivi. Kwenye 85.
Tandale ulipohamia chumba kilikuwa ni shilingi ngapi baada ya kusema umetoka Kariakoo kwa kuavoid kwamba bei ni kubwa sana ya vyumba?
Tandale bwana nimeingia chumba. Kwanza nimeingia kwa brother wangu. Kuingia kwa brother nikamwambia bwana, kwa sababu wewe una wife na mimi nina wife na watoto, ibidi unitafutie chumba sehemu nyingine. Sisi wenyewe wanaume hatuwezi kugombana, lakini wanawake ndio wana matatizo. Kweli bwana wewe akanitafutia chumba kwa Mpemba fulani, chumba shilingi 500, nikaingia pale. Mpaka ninahama kwa hiyo nyumba nimeacha chumba shilingi 3,000. Nahama, nahamia Makoka.
Wakati upo Tandale biashara ilikuwa vipi ya ushonaji?
Kidogo ilikuwa nafuu, ilikuwa nashona, nimeshona Kiboko Bar. Kwanza nimeshona hapo nyumbani kwangu, nikahamia Kiboko Bar. Kiboko Bar, kutoka Kiboko Bar nikahamia huku nani hapa Sinza. Nikashona sana Kijitonyama pale, nimeshona sana Kijitonyama. Nilipotoka Kijitonyama sasa ndio ikabidi nikaondoka moja kwa moja ndio nikahamia. Wakati huo ninakaa Tandale hapo kwa Bi Mtumwa. Nikahamia, ndio nikahamia Makoka.
Uko Makoka chumba ilikuwa ni shilingi ngapi, au labda ilikuwa umejenga na biashara ilikuwa inaenda vipi?
Chumba ilikuwa shilingi 1,000, 1,500. Hiyo nyumba ilikuwa inaanza kujengwa 1,500, nikachukua vyumba viwili. Nikachukua familia ninayo, lakini wengine bado wadogo.
Na wakati huo familia ilikuwa tayari?
Kwa ninayo familia bila wasiwasi wote, nikakaa nao mpaka wengine wakamaliza shule. Basi tukaishi kama kawaida. Ikabidi kwanza huko huko Tandale, wife wangu alioza naye watoto watano amefariki. Ikabidi nikakaa, nikaoa mwanamke mwingine Mluguru. Mluguru akanilea watoto wangu na watoto wake, tukalea watoto kama kawaida. Na Mluguru naye akapata mauti akafariki na yeye. Basi ikabidi nikasema basi sitaki kuoa tena, nikae hivi hivi. Kweli nimekaa mpaka alipohamia huku sasa. Ndio nikasema nichukue mwanamke mwingine. Chukua mwanamke naye kumbe mapepe, muhaya huyo mapepe. Basi nikaachana naye, nikaondoka zangu kwenda zangu nyumbani nilivyofiwa na mtoto wangu juzi juzi umu katika juzi juzi tufanye mwaka huu, nikaenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani nimezika mtoto wangu, ikabidi kumaliza msiba, nikachukua mwanamke huko nyumbani, nikao huko nyumbani mwanamke nikaja naye mpaka sasa hivi ni naye sasa hivi.
Kuna amini uliniambia kwamba umepoteza watoto wawili au watatu, wawili watatu. Unaweza ukaniambia labda au watoto walikufa katika vifo vya namna gani?
Huyo mmoja wa kwanza kabisa amekufa kwa sababu ya kama degedege. Degedege, na wakati huo ilikuwa barabara bado Manzese pale panaitwa Msufini. Nikamchukua pale mpaka Msufini nimsafirishe nimpeleke Tanga. Kwa bahati akanifia pale pale, tukarudi zetu nyumbani. Kwenye saa moja moja usiku tukazika. Tukakaa, tukamaliza msiba kama kawaida, tukakaa tena.
Samahani, huyo mtoto alikuwa na umri gani kipindi anafariki?
Alikuwa ni mdogo, alikuwa na miezi kama miezi, alikuwa kama miezi 6 hivi. Alikuwa na miezi 6.
Kuhusiana na wengine hao wawili.
Wawili bwana, huyo mmoja amefariki ana miaka 9. Ana miaka 9 amefariki kwa ugonjwa wa, alikuwa na ugonjwa wa uvimbe tumboni. Basi ikabidi nikahangaika naye sana, Muhimbili kalazwa, Mwananyamala kalazwa sana, Muhimbili kalazwa sana.
Basi alivyo Muhimbili kazidiwa akafariki kule kule, tukazika hapo hapo Tandale. Ona bwana, mwingine naye huyo mwingine ndio aliyofariki mkubwa, mama mzima alikuwa naye hapa hapa, yuko hapo hapo nani hapo Makoka, bwana mume wake hajazaa, lakini ndio akapata matatizo naye. Ona bwana, ugonjwa huku na huku, ikabidi tukamsafirisha nyumbani. Kufika nyumbani basi akafariki. Kufariki tukazika, kakaa nikarudi. Kurudi nikarudi na mama mwingine. Ona bwana, basi ndio naye mpaka sasa hivi.
Okay, sawa. Unaweza labda ukaniambia labda katika watoto wako wote ambao ulikuwa nao kuna yoyote ambao labda alikuwa unaona kabisa kidogo anaweza akafata fani ya mzee ama fani yako ya ushonaji?
Mimi bwana watoto wangu wamekataa, lakini tu kasoro huyo marehemu alikuwa niko karibu naye, ni mwanamke lakini alikuwa dume jike, kwa sababu ukimlilia shida mara moja anasema ngoja nikamwone baba. Lakini hawa wawili waliobaki hawa sio mchezo. Yani ukimpigia simu, bwana mimi nina shida hii, anakutolea njia, ana shida hii, basi mimi nawaacha tu, kwa sababu ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi mwenyewe miguu yangu mizima, macho ninaona, miguu nani, mikono inafanya kazi, basi nawaacha tu kama kawaida. Atakaye nikumbuka nikumbuka, sio nikumbuka basi.
Kazi za ushonaji, miongoni mwa changamoto ambazo zipo sana ni changamoto ya wake za watu. Umeelewa sijui. Unakuta labda anakuja kushona, anataka mshono fulani ambao bei yake kidogo ni kubwa na anataka kwa chipa, anataka umpunguzie. Then kinachofanyika ni kwamba kukuletea masuala ya mapenzi mapenzi. Kwako ilishawahi kutokea hii changamoto?
Ishanitokea sana. Ishanitokea sana, lakini mara nyingi sana mimi naweza kumueleza bwana, wewe mimi unataka mapenzi kwa sababu nakufanyia kazi yako na hela huna. Sasa we shida yako we ni mapenzi, mimi na wewe. Sasa we ni mke wa mtu, sije ukanipoteza maisha yangu. Changamoto hizo zimenipata sana za kuhusu wake za watu. Kwa hii kazi yetu, yani changamoto hiyo ipo sana mpaka sasa hivi. Nikisema unalegeza kamba kweli waweza ukachukua wake za watu, lakini mimi nikaona hata wake za watu hawafai, wanaua.
Katika hayo matukio ya wake za watu ambao ilishawahi kukukuta, right? Tukio lipi ambalo lilikuwa ni ambao unaona hili tukio bana lilikuwa linaelekea pabaya yani?
Bwana, tukio hilo limenikuta kweli wakati niko Tandale. Huyo mwanamke alikuwa ni mke wa mtu. Alafu sana isitoshe mume wake anatoka usiku sana, anafanya kazi Kariakoo ya upishi. Sasa yule mwanamke mimi simjui, anasema bwana mimi sina mume nini na nini huku na huku. Basi kweli ilikuwa namchukua naondoka naye, kuna guest moja inaitwa Zigua. Basi hiyo guest hiyo bwana huku na huku, ikabidi sasa kaja nikapata tetesi kwamba bwana huyu mbona mke wa mtu. Nikamwambia rafiki yangu wewe kumbe mke wa mtu, kwa nini unataka kuniua? Unaona bwana, oh mimi sina mume nini. Akaja mpaka ndugu zake wakaja, bwana sana mume nika. Sasa baba mama nyumba yake akanambia bwana fundi tafadhali jihadhari. Wewe mwanamke ni mpangaji wangu, mume wake anatoka usiku anarudi usiku, usije ukapoteza maisha yako, achana naye. Mimi mwanamke kweli nikamueleza. Nikaja nikamueleza kweli, nikamwambia dada bwana una mume wako, tuachane. Basi yule mwanamke kakasirika, akipita hata kunisalimia kuniambia pote ile mbali, kwa sababu unataka kunipoteza maisha yangu. Nimekuuliza kama una mume, wasema sina mume. Kumbe unaye mume, kwa sababu gani unataka kunipoteza maisha yangu? Kweli mimi kaachana naye kabisa.
Okay, sawa. Unaweza ukawa na hesabu kamili ya ni miaka mingapi mpaka hivi leo upo katika kazi yako ya ushonaji?
Mpaka sasa hivi na miaka kama 55 hivi kwa kazi ya kushona, na mpaka sasa bado naendelea nayo.
Labda unaweza ukaniambia ni vipi unaweza uka run maisha yako, lakini pia kuhudumia familia, kuhudumia watoto kupitia kazi ya ushonaji ambao baadhi ya watu wanaona kwamba ni kazi ambayo inaingiza hela tu ya kula.
Hii kazi yetu kwa kusema kweli, kwa sababu ni kazi yangu mimi mwenyewe, kitu kinachonisibu sana msingi. Ukiwa na msingi kazi hii, mambo yako yote yatakuwa safi.
Huo msingi wa kazi ya ushonaji ni msingi upi?
Msingi kwa mfano kama unapata pesa, kwa mfano kwa kazi yangu mimi mwenyewe ninavyojua mimi mwenyewe, kama napata pesa kiasi kama cha 200,000 au 100,000, najua mambo yangu yote yatakuwa safi kwa kazi yangu hii.
Hiyo pesa 100,000 200,000 inatumika katika kununulia vitu gani?
Hiyo bwana inatumika kununua kama vitenge, kwa sababu mimi mwenyewe mshonaji mashati sana, vitenge. Vitenge au suruali unachukua, ukija huko mtu unampunguzia, unamshika hela kabisa, bwana suruali pamoja na kupunguza hii nataka shilingi 7,000, 4,000, 5,000, mtu anakupa.
Lakini kitu kinachosibu haswa kazi yangu mimi ni msingi. Yaani nikipata msingi kama 200,000, 100,000, mimi kazi yangu inaendelea hii.
Hapa Kisarawe biashara ya ushonaji ama kazi ya ushonaji iko vipi? Faida yake iko vipi na inaendelea vipi?
Hapa Kisarawe faida yake inaendelea, inakwenda vizuri. Mradi unapata, ukipata hela ya kula na hela kidogo, kwa sababu unaweza ukashikwa na maradhi au mtoto aweza kaugua, basi unapata kidogo ya kukusaidia kupeleka mtoto hospitali kidogo. Tunashukuru. Nashukuru kwa hayo, lakini kubwa zaidi sijapata. Lakini ninamwomba Mwenyezi Mungu mbele yake palipokuwa na uzima nitapata.
Mpaka hapo ulipofikia, labda ushawahi kuwaza kwamba kuna muda utafika utaachana na kazi ya ushonaji, utakuwa katika shughuli nyingine, ama kuacha kabisa ushonaji na kuwa umetulia tu, ama ndio ile kwamba unashona utashona mpaka pale ambapo Mwenyezi Mungu atakupenda zaidi?
Mimi hii kazi siwezi kuiacha, bali tu kama baadaye naweza nikasema sasa niiache hii kazi, narudi zangu nyumbani nitakulima tu basi. Lakini siwezi kukaa tena mjini, narudi nyumbani nitapiga jembe, napumzika huku, nikirudi shamba na shona shona, na bwana hapa kaita kanga mtu namshonea, kaita suruali namshonea, natoka shamba na nimepumzika nyumbani. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuiacha. Huyu ndio baba ndio mama.
Mzee, umeniambia una takriban zaidi ya miaka 50 katika kazi ya ushonaji. Means kwamba kuna faida unaipata. Of course kuna vijana ambao wanajishughulisha na shughuli za ushonaji, wengine wapo mavyuoni, wengine wanajifunza ama wanafundishwa kama ulivyofundishwa na brother yako, na wengine wanatamani wapo mashule, of course wanatamani kuwa ama kuingia katika kazi ya ushonaji, lakini wanakatishwa tamaa na wale ambao wanasema kwamba kazi ya ushonaji ni kazi ambayo ni ya kuingiza tu pesa ya bando, pesa ya kula na vitu kama hivyo. Una ushauri gani kwa vijana wote na wote ambao wanajihusisha na kazi za ushonaji ama wanatamani kuingia katika kazi ya ushonaji, ukiwa wewe una uzoefu wa zaidi ya miaka 50?
Mimi naomba sana vijana. Vijana nawaomba sana wasiseme kwamba kazi ya ushonaji haina kipato kikubwa. Kazi ya ushonaji ina kipato kikubwa, bali we mwenyewe tu yataka ukomae, lakini na kipato kikubwa sana. Halafu sasa kazi ya ushonaji uzuri wenyewe unazeeka nayo, ibaki rehema Mwenyezi Mungu tu. Unazeeka nayo ukiwa na vifaa vyako vya kushona. Ni mimi mwenyewe napenda.